Hivyo leo tunafanya usemi halisi na usemi wa taarifa. Na usemi halisi ni maneno ambayo yanatamkwa na mtu. Maneno yanayosemwa, hata sema yanayosemwa na mtu moja kwa moja. Maneno yanayosemwa na mtu moja kwa moja. Kwa mfano unasema mwalimu amesema sikiliza kwa makini na uandike. Maneno yanayosemwa na mtu moja kwa moja. Yaani ina maana kuwa maneno haya yametoka moja kwa moja kutoka kwa mdomo wa mtu. Unaelewa? Na mambo ya kuzingatia wakati unaandika usemi halisi, unazingatia mambo gani? Mambo gani unapaswa kutilia mkazo, unazingatia mambo gani? Kwanza, lazima uandike alama za mtajo. Lazima uandike alama za mtajo mwanzoni na mwishoni mwa maneno hayo. Lazima uandike alama za mtajo mwanzoni na mwishoni mwa maneno hayo. Hapo ndo maana ya maneno hayo ni maneno gani yale yamesemwa. Lazima uandike alama za mtajo. Na alama za mtajo ni hizi mbili mbili, si unazijua? Hizi ndio alama za mtajo. Mfano unasema Hadija. Hadija njoo. Mama alimwita mwanawe. Alimwita mwanawe. Alama za mtajo ziko kwa Hadija njoo, si ndio? Alama za mtajo kwa hivyo zinaonyesha kuwa maneno hayo yamesemwa. Yamesemwa na msemaji moja kwa moja. Kwa hivyo hilo ndilo jambo la kwanza la kuzingatia wakati unaandika usemi halisi. Pili, alama ya kiulizi. Au sema kiulizi, sema tu kiulizi. Kiulizi, alama hisi. Alama hisi, kituo. Alama hisi, kituo na koma huingia ndani ya alama za mtajo. Huingia ndani ya alama za mtajo. Kwa hivyo unaweka kiulizi pale au unaweka alama yako hisi au kituo pale, ndio sasa unafunga nini kwa alama za mwisho za mtajo. Kwa hivyo tunasema kuwa alama hizi za uakifishaji, kiulizi, alama hisi, kituo na koma, huwekwa ndani ya alama za mtajo. Ina maana gani? Unaona wakati tumesema Hadija njoo, mama alimuita, si kuna alama ya nini? Alama hisi, si ndio? Iko ndani ya alama za nini? Za mtajo, si unaona? Kwa hivyo unaweka alama hiyo kisha unaweka nini? Alama za mtajo, si ndio? Haya, andika tena hivyo na upigie hapo mstari. Au hata kuna mfano mzuri hapo unaweza andika Onyango. Onyango rafikie alimwita Onyango. Kwa hivyo unaweka alama hisi na unafungia rafikie alimwita. Rafikie alimwita. Ndio maana nikasema iwapo kuna kituo pale au koma, unaweka hiyo koma kisha unaweka nini? Alama zako za mtajo.
Samahani. Saa kama umetumia alama ya hisi, utaweka koma.
Si umeweka alama ya hisi? Unaweka zikifuatana mbili kwa nini? Umeshaona mahali tunaweka alama za kuakifisha mbili? Hatuwezi. Cha, andika neno la kwanza katika usemi halisi lazima lianze kwa herufi kubwa. Neno la kwanza katika usemi halisi lazima lianze kwa herufi kubwa, hata kama unaanza katikati ya sentensi. Usemi halisi wapo yale maneno ya yule ambaye anasema moja kwa moja, anaanza katikati ya sentensi, bado utaanza kwa herufi kubwa. Kwa hivyo maneno yote ya usemi halisi lazima yaanze kwa herufi kubwa. Si nimekuandikia hapa Hadija njoo, si umeona herufi kubwa? Onyango, si ndio? Haya, andika mfano mwingine hapo. Wanafunzi walisema, weka koma, sisi tumechoka, tunataka kupumzika. Sisi, maneno haya yameanza katikati ya sentensi na yameanza kwa herufi kubwa. Na tumesema baada ya mwishoni, wakati umeweka hapa, tumeweka kikomo, unapaswa kuweka kikomo kwanza ndio uweke alama za nini? Za mtajo. Hayo ndio mambo muhimu katika usemi halisi. Nakumbuka kama hapa tulikuwa tunaweka hizi alama hizi. Maneno yote hapa yanaanza kwa herufi kubwa kwa sababu alama hizi, si unaona chini kuna kitone. Kwa hivyo unaanza na herufi kubwa huko huko, hizo unajua, lakini hizo muhimu ni hizo tatu nimekwambia pekee. Twende moja kwa moja usemi wa taarifa. Katika usemi wa taarifa, usemi wa taarifa ni unaripoti yale yalisemwa. Unaripoti yaliyosemwa. Au wakati mwingine ukipenda unasema tu ni maelezo, unatoa yale maelezo yale yalisemwa. Kwa hivyo unatumia maneno kama vile maneno ambayo unatumia katika usemi wa taarifa: alisema, alimwambia, alitaka kujua, alisisitiza, alihimiza, aliendelea, aliita, aliuliza, vivyo hivyo. Wakati unaandika usemi halisi unatumia neno hapa, lakini katika usemi wa taarifa utasema hapo, kwa sababu unaripoti. Iwapo katika usemi wa halisi umesema leo jioni, utasema siku hiyo jioni. Wakati huu utakuwa wakati huo. Huku huwa huko. Kwetu huwa kwao. Kwangu huwa kwake. Sasa huwa wakati huo.